Hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo miili ya wanafunzi watatu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ilihifadhiwa hapa baada ya ajali iliyotokea tarehe 4 Juni mwaka 2022 wakitokea katika mahafali ya dini, na bajaji waliokuwa wamepanda ilikuwa na watu wanane. Kwa hiyo walikutana uso kwa uso na gari aina ya RAV4 na kupelekea kupoteza maisha kwa watu wanne ikiwemo dereva wa bajaji. Watu sita ni majeruhi, wawili wako kwenye chumba maalum cha watu mahututi kwa ajili ya huduma ya ziada, na wengine wako kwenye wodi za kawaida ikiwemo wodi ya mifupa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Tumezungumza na mmoja majeruhi pamoja na ndugu wa majeruhi wa ajali hiyo.
Jina naitwa Phoebe Julius Uhuru, ni mkazi wa hapa Dodoma Ng'ong'ona. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 6 2022 nilipoalikwa kwenye mahafali ya ndugu zangu wana Casper Tayomi hapa Social, Chuo Kikuu cha Dodoma. Nilifika mida ya kuchelewa, lakini niliweza kukutana na ndugu zangu wadogo zangu ambao niliwaacha mwaka wa pili. Kufika mida saa 12 kwa sababu sherehe iliwahi kuisha, tukaanza taratibu za kuanza kurudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata usafiri wa bajaji, tulipanda watu 8 kwenye ile bajaji ninachokumbuka. Nyuma tulikaa watu 6 tuliobebana, na mbele walikuwa watu wawili. Nakumbuka sauti ya huwa namuita mama Fortunata Kingazi alianza kusema, jamani, mbona hilo gari linatufuata kwa mbele? Baadaye ile gari likapita, tukaendelea na safari. Ndio sikujua tena kiliendelea kitu gani, tukajikuta usiku tumefikishwa mahali hapa.
Naitwa Jemima Benadi Achieng. Aliyelala hapo ni Phoebe, ni mdogo wangu. Ilikuwa ni Jumamosi mnamo saa 1:30 nikiwa natokea kanisani, nimefika nyumbani, nikapigiwa simu na mdogo wake mdogo akitokea Mtwara akiwa analia sana. Nikamwambia kuna shida gani, mbona sikuelewi Nara? Akaniambia dada, kuna taarifa yote ambayo umepata? Nikamwambia hapana. Unasikia taarifa ya dada Phoebe? Nikamwambia sijui. Akasema umepata ajali na sijui hali yake anaendeleaje. Kwa hiyo ilikuwa inanigharimu sana kwa ule wakati. Nikijaribu kupiga simu yake ilikuwa hapatikani. Nikawa najaribu kupiga baadhi ya watu wengine nikawa simpati. Nikajaribu kumpigia tena mdogo wake, akanitumia namba ya mkaka mmoja anaitwa Joshua. Nikazungumza naye ambaye ni jirani yake, wamepanga naye karibu. Nilipompigia Joshua akaniambia ni kweli Phoebe amepata ajali, lakini bado hatujapata hali halisi kujua kinachoendelea, ila wamefikishwa hospitali. Kwa maana hiyo, kwa ule usiku nilianza kuwapigia simu ndugu jamaa na marafiki, na baadaye sana tukuja kupata taarifa kutoka kwa Joshua, huyo ambaye tulikuwa tunazungumza naye, akasema kwamba Phoebe anaendelea vizuri, anazungumza lakini ni kwa mbali sana, kwa tabu. Kwa hiyo jana ilinibidi asubuhi nianze safari kutoka Dar es Salaam na kufika hapa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, na jitihada za madaktari wameendelea kutupa sapoti, na shida ambayo imegundulika tu kwake ameumia mkono na miguu huku chini hawezi kutembea, lakini tunaamini Mungu ni mwaminifu, yeye atamponya kwa sababu ni yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Tunamwamini kabisa katika hilo.
Naitwa Tungulilege Ngondo, ni muuguzi natokea Chamwino. Nilipata taarifa ya binti yangu anaitwa Sifa Lawson Shora Jumapili mnamo saa 5 usiku, lakini nilipata taarifa kwamba alikuwa kwenye graduation, na wakati wamemaliza graduation yao wanarudi walipata ajali na wanafunzi wenzie. Baada ya kupata taarifa, nimefika mahali hapa, binti yetu Sifa nimemkuta akiwa kwenye hali ya mahututi ambayo hawezi kujitambua binafsi na hawezi kuongea, akawa hawezi kugeuka kwa namna yote ile. Lakini namshukuru Mungu kwa juhudi za madaktari na wauguzi wameendelea kufanya jitihada zao, hatimaye mpaka sasa ana uwezo wa kuinua hata macho Ana uwezo wa kuinua mkono, hawezi kuongea, hawezi kuona kwamba anaweza akajitambua, hawezi. Lakini pale utakapomgusa sehemu iliyo na maumivu, ana uwezo wa kusogeza mkono kuhisi kwamba anasikia maumivu. Ninashukuru kwa jitihada zote za chuo pia kwamba wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi katika kumuuguza binti yetu Sifa ambaye ni mtoto wa kakangu mimi. Kwa hiyo nashukuru pia kwa jitihada zote za hospitali, wamefanya juu chini kuhakikisha kwamba hatimaye mtoto anakuwa kwenye hali inayoendelea vizuri. Hata hivi sasa tunamuona kwamba anaendelea vizuri, japo hajaweza kuongea. Asante sana.